Tabora, karibu Toronto.
Niwapongeze sana Shirikisho la Vyama vya Ushirika na Tume ya Ushirika na serikali kwa ujumla kutupa hadhi ya kufanya sherehe mkoa wetu miaka 3. Tumejenga mahusiano, na mimi ombi langu la kichama kwa wale wote mliokuja shiriki sherehe hizi hapa mkoani Tabora, msiache kuacha anwani zenu. Kuna mambo yanaweza yakatokea leo na kesho kutwa ya kutunza familia.
Waziri wa Kilimo ambaye pia ni mbunge wa Nzega Mjini, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amefunga rasmi maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani SUD 2023 ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Tabora katika viwanja vya 88 Ipuli Manispaa ya Tabora, ikiwa ni kwa mara ya tatu mfululizo. Mheshimiwa Bashe katika moja ya sehemu ya hotuba yake anapokea ombi la mkoa wa Tabora na wanaushirika kwa ujumla la kutaka eneo hili la Ipuli liwe ndilo eneo rasmi la kudumu kwa ajili ya maadhimisho ya ushirika kitaifa nchini Tanzania.
Ndugu zangu wana ushirika, hapa tulipo hapa, huu ulikuwa ni uwanja wa ushirika kwa sisi tuliozaliwa Tabora tunafahamu. Hapa ulikuwa ni uwanja wa nini? Wa ushirika. Na waliosafisha hapa ni wanaushirika, na mmojawapo yuko kwenye meza yule pale, mzee wa Kasuvi akiwa kiongozi wa union, ndio walisafisha huu uwanja. Sasa kitaifa, maonyesho ya Nane Nane tunajenga vituo viwili, tunajenga Mbeya na tunajenga Dodoma. Maonyesho ya wanaushirika kitaifa, alama yao iko wapi? Sasa mimi kama waziri nimemsikia mwenyekiti wa kamati, lakini nataka niuambie mkoa wa Tabora kama wako tayari kuufanya huu uwanja kuwa ni alama ya ushirika, sisi kama Wizara ya Kilimo tutawekeza hapa na tutawekeza pamoja na wanaushirika ili shughuli za ushirika na sherehe na Center of Excellence ya ushirika kitaifa iwe mkoa wa Tabora. Na wasiponijibu ndani ya mwezi mmoja mkoa wa Tabora, basi tutaangalia mikoa mingine ambayo iko tayari, kwa sababu pamoja na kuwa mimi natoka Tabora, lakini ni waziri wa kilimo wa Tanzania. Kwa hiyo wasipojibu mkoa wa Tabora kwamba wako tayari eneo hili kuwa ni eneo la ushirika na tuanze safari ya kuwekeza hapa pamoja na maonyesho ya ushirika kitaifa na kimataifa kuwa yanafanyikia hapa Tabora, sisi kama wizara tuko tayari. Wasipokuwa tayari wana Tabora, basi kumbe wako tayari. Kwa hiyo mimi nitakachoomba ni barua. Kwa hiyo rasi, mimi nitaomba barua formally, mtuletee barua kama wizara ili shughuli hizo ziendelee. Maana yake tutaendelea hapa mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, na tutaendelea kujenga hapa kwa ajili ya shughuli za wanaushirika.
Pamoja na agizo hili, Mheshimiwa Waziri anawatoa hofu wanaushirika waliopo katika mikoa mingine juu ya uwekezaji mkubwa utakaoanza kufanyika hapa, si kama utazuia mzunguko wa maadhimisho ya ushirika mikoani.
Ninafahamu wanaushirika wangependa shughuli za ushirika ziwe zinazunguka kila mkoa. Shughuli ya kuzunguka itaendelea kufanyika, lakini shughuli ya eneo moja kuwa ndio eneo maalum nayo itafanyika, kwa sababu hata mwezi wa 8 kitaifa sherehe za viwanja vya kimataifa vya Nane Nane vitajengwa Mbeya na Dodoma, lakini haina maana kwamba shughuli za Nane Nane mikoa mingine haipo. Kwa hiyo tutatumia mfumo huo ili tuweze kuwa na eneo moja linaloonyesha alama ya ushirika kitaifa.
Ni dhahiri kuwa kukubaliwa kwa ombi hili ni ishara tosha kuwa mkoa wa Tabora utaendelea kukua na kupanuka kiuchumi, kwa kuzingatia kuwa ndoto kubwa ya wakazi wa mkoa huu ni pale siku moja Tabora itakapotangazwa kuwa jiji kutokana na maendeleo ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati inayoendelea mahali hapa chini ya usimamizi wa serikali ya awamu ya sita ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na hapa watu hatari wa wizara watatakiwa kujenga kwa ajili ya kuweka vituo vya kutoa elimu na vitu vingine.
Waswahili walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Kazi kwenu kwa wananchi wa mkoa wa Tabora katika kuchangamkia fursa hizi zitakazojitokeza kutokana na uwekezaji katika eneo hili la Ipuli Mnadani Manispaa ya Tabora. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.